Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Rapper Jay Z ameingia kwenye vita kali ya kisheria na moja kati ya kampuni ya kinywaji ama mvinyo itwayo BARCADI, na ni kutokana tu ni muda mrefu rapper huyo alikuwa kwenye ubia ama partnership na kampuni ya BARCADI kwa asilimia 50 kwa 50. Yani Jay Z alikuwa na hisa za asilimia 50 kwenye kampuni hiyo ya kinywaji hicho, lakini pia wamiliki walikuwa na asilimia 50 kuzitengeneza asilimia 100 kwenye uwekezaji, na rapper huyo imetajwa kuwa asilimia zake 50 za uwekezaji ama hisa kwenye kampuni hii zilikuwa zina thamani ya kiasi cha fedha dola bilioni 2.5, lakini wamiliki rasmi yani wa BARCADI walikuwa wakimwambia kwamba uwekezaji huo asilimia zake 50 zina thamani ya dola milioni 460. Na Jay Z mwezi Disemba mwaka 2021 akaamua kujipanga kwa kuandaa kiasi cha fedha dola bilioni 1.5 kwa ajili ya kutaka kuzinunua asilimia 50 za BARCADI na yeye kuwa mmiliki wa kampuni yote rasmi, lakini wamiliki hao hawakuwa tayari, na hivyo Jay Z kupatwa na wasiwasi kwamba huenda kuna udanganyifu juu ya kile ambacho amekiwekeza na kile ambacho anatakiwa kukiingiza. Na kwa sasa taarifa rasmi according to TMZ ni kuwa Jay Z amefungua mashtaka mahakamani rasmi kuishtaki kampuni hii ya BARCADI ya mvinyo huu akitaka mapitio upya ya mkataba ambao aliyoweka, lakini pia wazi juu ya kile ambacho kinaingia, thamani ya uwekezaji uliopo, lakini pia hataki tena kuendelea kuwa mshirika wa hisa za asilimia 50 ambazo alikuwa nazo, kwani anaamini kabisa kuna udanganyifu mkubwa ambao unaendelea juu ya thamani ya hisa zake. Imedaiwa kwamba baada ya Jay Z kubaini kwamba kama ambavyo BARCADI alimwambia kwamba hisa zake zina thamani ya dola milioni 460, akaamua ku triple up, yani kuandaa kiasi cha fedha ambacho ni mara tatu ya hisa zake, kwani kama hisa zake zilikuwa ni asilimia 50 kwa dola milioni 466, basi kwa kuongeza mara tatu yake aliamini kwamba atakuwa mmiliki wa hisa zote 100, lakini kutokana na kukatiliwa kwake ameamini kabisa kuna vitu havipo sawa, and that's why ameamua kwenda mahakamani. Chochote kitu ambacho kitaendelea kuwahusu wawili hawa, yani Jay Z pamoja na wamiliki wa mvinyo huu wa BARCADI, nitakujuza hapa, lakini tufahamu kama Jay Z ametaka kuwekeza kiasi cha dola bilioni 1.5, je, ana utajiri wa kiasi gani? Kwa sababu Forbes walisema kwamba rapa huyu ana utajiri wa kiasi cha fedha dola bilioni 1.5. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SNS Media.